Wakapewa mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammadi. Al-Quran.
Kumbe Qurani ni ya nani?
Ya Waarabu.
Muhammad kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Watu mnakosea. Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe, mtakuwa wanakwaya tunapoendelea hapo mbele mbele, mtakuwa waimbaji wazuri sana kanisani. Wapi wapi? Kwa sababu hatuongelei Ishmaeli, tunaongelea Mtume Muhammad ambaye Waislamu wanasema ni mtume wa dunia mzima, watu wa dunia mzima wamfuate. Na Yesu Kristo tunayesema ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye Mungu amemweka ili kukomboa dunia mzima. Sasa kati ya hawa wawili ni nani wa kufuatwa? Kwa hivyo ili tuweze kumfuata Muhammad au tumfuate Yesu, lazima tujue ni faida gani, sababu gani tuweze kumfuata. Lakini katika mtiririko wa mada wa dakika 20, mimi sijajua kwa nini nimfuate Mtume Muhammad, hiyo sijajua. Lakini ninataka niweze kufundisha kwanza, alafu baadaye tutakuja kuangalia mambo mengine huko mbele. Kwanza kuna Biblia ambayo ndani yake ina Injili ya Yesu na kuna kitabu cha Qur'ani ambacho maneno ya Mtume Muhammad yanapatikana ndani ya Qur'ani na maneno ya Yesu yanapatikana ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Yesu anaongea ndani ya Injili, sio ndani ya Qur'ani. Sasa katika Qur'ani imetolewa aya ati Yesu alimtabiri Muhammad ati kuna nabii atakayekuja nyuma yake anaitwa Ahmad Muhammad. Haya maneno Yesu hajawahi kusema ndani ya Injili yake, na kama alisema maneno kama hayo katika Injili yake, Waislamu mtoe. Hayo ni maneno Muhammad ameyaweka kwenye Qur'ani akamsingizia Yesu. Sasa katika Qur'ani ambaye maneno ya Muhammad yanapatikana na katika Injili maneno ya Yesu yanapatikana, naomba nisome Qur'ani 6, Qur'ani 2:92, 6:92.
6:92 inasema hivi katika 6:92 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, na hii Qur'ani.
Sasa sikiliza hapa, haya maneno Muhammad maneno yake yanapatikana ndani ya Qur'ani. Sasa najua hii Qur'ani
ni kitabu kilichoteremsha, chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili
ndio, ndio, Sasa sikia, ili makusudi, sababu,
na ili uwaonye watu wa mama wa mji wa Maka,
uwaonye watu wa mama wa mji Maka
na watu walio pembezoni mwake.
Kumbe Muhammad na Qur'ani yake anaambiwa aonye watu wa mama wa mji na walio pembezoni Mwa Maka.
wa Maka mwa Maka.
Hapa ni Maka, hapa ni Na Qur'ani na Muhammad wanatakikana wale wapi?
Hapa si Maka, Kongo. Maka, karibu na Maka.
na hapo karibu na Maka, Kwa hivyo watu wanatakikana kwenda polisi, wana kitabu cha wenyewe na nabii wa wenyewe,
yaani waende Jida, Madina, hapo wasivuke.
hapo ile hiyo Alafu baadaye tutawaonyesha sio Mungu alimtuma Muhammad. Unajua sisi Wakristo tunaruhusiwa kuwafuata manabii ambao Mungu alituma. Katika manabii ambao Mungu alituma, Muhammad hayumo ndani. Nitawaonyesha kwa nini hayumo ndani. Sasa tunauliza Yesu na injili yake sasa. Wewe Yesu na injili yako inatakikana ihubiriwe wapi? Maana Qur'ani na Muhammad Maka na hapo karibu na Maka, Madina, Maka, Madina, Maka. Wewe Yesu na injili yako ihubiriwe wapi? 26:13 Mathayo.
26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Inasema, Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii, injili
Inasemaje? Aha. Yesu alipewa injili na anasema mahali patakapohubiriwa injili hii
katika ulimwengu
Katika ulimwengu lakini Qur'ani na Muhammad Maka na pembezoni mwa wapi?
wote, Mwa Maka.
Alafu nyinyi mnamleta Muhammad Kongo. Wale mnakosea.
Hadi mwenyekiti anasinzia.
Amesikia hiyo imeingia. Anasema haya, kumbe nilikosea. Kuna muda wa kurudi kwa Yesu bado hujachelewa. Sasa msomaji, sasa kitu kingine nilisikia imemchanganya mwalimu wa Kiislamu anayejiita Dr.
Mwalimu,
Sule wa Kongo, si ndio? Akatoa andiko katika Qur'ani akasema Muhammad alitumwa kwa watu wote, alitumwa kwa watu wote.
ndio
Sasa mimi sikatai, lakini watu wote akina nani? Si watu wote hapa Kongo. Hata Kenya tuna rais wa watu wote, anaitwa Dr. Samoei Ruto, ni rais wa watu wote. Wewe unataka kuniambia ni rais wa hapa Kongo?
Watu wote wa Kenya kabisa.
Si ni watu wote wa Kenya? Sasa tunauliza Muhammad, wewe waliokutuma walikutuma kwa watu wote akina nani? 28:46 Qur'ani.
28:46 inasema hivi, 28:46 kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani, soma hiyo. Soma tusikie.
Wala hukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili uwaonye watu wasiojua na mwonyaji,
Tulipo maliza ni ili Kumbe kuna watu walijiwa na muonyaji na kuna watu wengine walikuwa hawajakujua na muonya, na Muhammad ametumwa kwa wasio na muonya kwa mujibu wa Qur'ani, si ndio?
na mwonyaji, wasio na mwonyaji. Ndio.
Sasa tunauliza Qur'ani sasa, hawa watu wasiokuwa na muonyaji ni watu hapa Kongo ama ni akina nani? 34:44 Qur'ani al-Karim.
34:44 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma tusikie.
Inasema hivi, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Inasemaje? Hata nani? Hapa kuna Mwarabu hata moja? Ehe. Ndio. Wakawa maliza kabla. Kumbe Waarabu walikuwa hawana nani?
Hawana mwonyaji.
Wakapewa mwonyaji anaitwa nani? Na wakapewa kitabu kinaitwa nani?
Muhammadi, Al-Quran ya Waarabu kwa Waarabu.
Kumbe Qur'ani ni ya nani? Muhammad kwa nani? Sasa mnafanya nini na Muhammad hapa Kongo? Kwani mnakosea? Hata wamama wamesema ni kweli kabisa, ni kweli. Tena wamepiga hata makofi. Mbarikiwe, mtakuwa wanakwaya tunapoendelea hapo mbele mbele, mtakuwa waimbaji wazuri sana kanisani. Hao ni wanakwaya. Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu.
wenye mwili.
Kama una mwili wewe si jini.
Wale wengine sijui ni majini.
Kumbe hapa tuna majini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili awape uzima Hiyo ndiyo faida ya kufuata Yesu.
Wenye mwili wa milele.
Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani? Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Sasa msomaji, sasa tunauliza naye Yesu sasa.
Mwalimu, Ndio
Tumeona Muhammad kwa Waarabu, wewe Yesu nawe unafanya kazi yako wapi na kwa faida gani, si ndio?
kwa Waarabu, Ndio.
17:2 Yohana Injili.
17:2 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio.
Biblia inasema hivi, Kama vile ulivyompa mamlaka
Inasemaje? Yesu alipewa mamlaka
juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote Sasa mtu yeyote ambaye ana mwili mkono juu.
wenye mwili.
Kama una mwili wewe si jini.
Wale wengine sijui ni majini.
Kumbe hapa tuna majini. Kama una mwili mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili awape uzima Hiyo ndiyo faida ya kufuata Yesu.
Wenye mwili wa milele.
Sasa Muhammad tunamfuata kwa faida gani? Tunamuuliza Muhammad, wewe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe Muhammad una mamlaka? Qur'ani 7:188.
Inasema hivi katika 7:188 kitabu ni cha Qur'ani.
Hii ndiyo moja. Alafu anakuja anasema, Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Wewe utasoma kitabu cha Yohana 20:19 uone alikuja kama milango imefungwa na akaingia.
Sasa wewe unangojea bado, tunafikiri ni kurudi kwa mara ya pili. Msisome Biblia kimsikiti msikiti, msome Biblia kikanisa kanisa, ndio mtaelewa. Na hamtaelewa na kofia, lazima mtoe. Soma hiyo,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
twende,
Bismillahir rahmanir rahim.
maliza.
Sema, sema, sema ewe Muhammadi, sina mamlaka, sina mamlaka, sina mamlaka
Sema, sema wewe Muhammadi, rudia, rudia. Na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote, na Muhammad anasema sina.
wenye mwili, sina mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Yesu amepewa mamlaka. Hivi nikuulize msomaji, mtu aliye na mamlaka na mwenye hana mamlaka, ukiulizwa utafuata nani?
Ndiyo, ehe, ndiyo,
Utafuata nani?
mtafuata mwenye mamlaka.
Sasa ndio tunasema fuateni Yesu. Muhammad hana mamlaka. Msomaji, 46:9 Qur'ani.
Mwalimu, sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Mtume Muhammad amesema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui mtakavyofanywa mimi,
Hata mwenyewe anasema hajui atafanywaje.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kumbe Mtume Muhammad anasema yeye hajui vile atafaa na vile Waislamu watafanywa hajui.
Atakavyofanywa hajui.
Sasa wewe mtu ambaye hajui utafuata mtu hajui?
Hapana.
Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, kwa nini tukufuate? Muhammad anasema hajui atafanywaje, na sisi tukimfuata hajui tutafanywaje? Sasa tuwezi kufuata yeye. Ati saa hii ninataka niende Kenya, ninapata basi hapa na dereva ambaye anaenda na yeye hajui huko. Sasa nitaenda hiyo basi atanipoteza barabarani.
Mmoja anakuambia mwalimu, njia kwenda Kenya ni kupita Shabunda.
Msomaji,
Mwingine anakuambia tupite Rwanda.
itakuwa ni balaa. Atakupoteza kwa sababu hajui, na Muhammad anasema hajui.
Hajui, hajui.
Sasa tuulize Yesu, na wewe Yesu, kwa nini tukufuate? 14:1
Musifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Twende, maliza. Kwa nini?
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Twende ili nanyi. Sasa nikuulize swali sasa. Sasa niulize swali hata kwa Waislamu. Yesu anasema atarudi tena atuchukue, na Muhammad anasema hajui atafanywaje. Hivi ukiwa na akili zako kweli za kawaida, unaweza fuata mwenye hajui atafanywaje, umwache yule anakuambia usifadhaike, ameenda atarudi kukuchukua? Utafuata nani hapo?
Yule ambaye ananiahidi atanirudia.
Wakristo mnanielewa? Lakini ninaeleweka?
Ndiyo, ndiyo
Yesu ndiye wa kufuatwa, ana faida, ana faida, ana faida kubwa. Msomaji huyu alisoma 46:61, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
mwalimu, ndiyo
Hii ndiyo njia iliyonyooka, sio mimi, ndiyo njia iliyonyooka. Hii anaongelea Yesu, anasema nifuateni. Yesu ndiye njia iliyonyooka. Yesu ndiye njia iliyonyooka.
iliyonyoka.
Sasa swali, kwa nini Muhammad anasema Yesu ndiye njia iliyonyooka? Msomaji, Alulu Almarijani
Mwalimu, Alulu wal Marjani
ukurasa wa 51
ukurasa wa 51
hadithi ya 95 inasemaje?
inasema hivi: Lulu wal Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SUW amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu,
Twende. Ndio. Ehe. Anasemaje? Hey, maliza. Hey, twende. Hey. Kumbe Muhammad anasema Yesu atahukumu.
atahukumu.
Sasa wewe utafuata yule atahukumiwa ama yule atahukumu?
Nitafuata yule atakayehukumu, Yesu Kristo.
Muhammad anasema nani atahukumu? Kwa hivyo atahukumiwa na nani Muhammad?
Na Yesu Kristo
Sasa tumwache anayehukumu Muhammad, tufuate Muhammad atakayehukumiwa?
hatuwezi fuata mhukumiwa.
Abadan, iwezekani. Tunauliza Biblia, ni kweli Yesu ndiye atakayehukumu? Wakorintho wa pili 4 kuanzia mstari wa kwanza.
4:1 wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa pili 4:1 inasemaje? Hiyo ndiyo mada.
Tumetoa kwanza 4:1, hiyo ni nzuri.
Kwa nini tumfuate Muhammad? Kwa nini tumfuate Yesu? Faida ni nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 4:1, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Ndio, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe atakaye wahukumu walio hai na waliokufa ni nani?
Yesu Kristo amekufa,
Na Muhammad amefanyaje? Na Yesu sasa hii tunaongea amekufa ama ako hai?
Yesu yuko hai.
Utafuata aliye hai ama mwenye amekufa?
Nitafuata aliye hai,
Ukiwekewa mtu amekufa hapa na mwingine ako hai, nani atakusaidia?
yule aliye hai.
Sasa kwa nini tufuata Muhammad na amekufa na Yesu yuko hai? Tunamfuata aliye hai. Kwa nini tumfuate na ako hai na ako mbinguni akiwa hai? Msomaji, waraka wa kwanza Yohana 2:2.
Mwalimu, wewe watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, hata Yesu Kristo,
Yesu Kristo mwenye haki.
hata Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki ndiye mpatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi ya dunia yote.
Twende na rudia tena, rudia tena, na kwa dhambi za ulimwengu wote, dunia mzima, Yesu ndiye mpatanishi kwa dhambi za watu. Je, Muhammad ana dhambi? Yesu ni mwenye haki. Muhammad ana dhambi? 47:19 Qur'an. Yesu ni mwenye haki.
47:19
Yesu ni mwenye haki. Muhammad je, ni mwenye haki? Soma tusikie.
inasema hivi, 47:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende. Twende.
Qur'ani inasema, jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Nini? Twende.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa kumbe Muhammad na nini?
Ana dhambi mwenye haki, ana dhambi mwenye haki,
Na Yesu ni mwenye. Muhammad ana, Yesu ni mwenye. Sasa kati ya mwenye haki na mwenye dhambi, nani atasaidia mwingine?
mwenye haki,
Unaona Biblia inasema Yesu ni mwenye haki na ndiye anapatanisha dhambi za ulimwengu na ndiye atakaye hukumu.
mwenye haki wote atakaye hukumu.
Nasaidia wa Filipi 2 mstari wa 9. Inasema amekirimiwa jina lipitalo kila jina, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Wafilipi 2 inasema hivi katika 2:9, kitabu ni cha Wafilipi.
Twende.
Biblia inasema kwa hiyo tena
Hey, ndio.
inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe
Hey, twende. Ili rudia tena, rudia tena. Kila wewe goti la Waisraeli, kumbe hata Waislamu watapiga magoti mbele za nani?
mbele za Yesu Kristo.
Sasa umfuate, hata umuache ambaye utampigia magoti, umfuate Muhammad atakayepiga magoti na wewe.
Haiwezekani.
Msomaji, Qurani 10:102.
Mwalimu, 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Yaani ukiona mtu anafuata Muhammad hajamuelewa na hajasoma. Kwanza saa hii sijaongelea nani alimtuma, na ngoja tu aguze tu. Unajua Qurani inasema Mungu katuma yeye, Mungu katuma yeye. Hayo maneno si Mungu anasema, nitawaonyesha mwenye anasema te Muhammad alitumwa na Mungu. Mungu hajawahi sema mimi nimetuma Muhammad, hakuna mahali. Ni Muhammad anasema mimi ni nabii wa Mungu, anajisemea na wengine nitawaonyesha. Soma hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuachia mfano wa siku za adhabu,
Inasemaje? Ndio. Kumbe watu wanangoja kuwajia siku za nini?
za adhabu, za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Siku za nini? Aha. Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
Sema. Aha. Kumbe Muhammad anasema kuna watu wanangoja adhabu na yeye ako pamoja nao katika kungoja nini?
adhabu. Adhabu
Sasa mwenye nangoja adhabu utamfuataje?
haiwezekani, haiwezekani.
Utamfuataje mwenye nangoja adhabu? Msemaji, sasa kitu kingine naomba unisaidie Qur'ani 90 mstari wa kwanza.
Mwalimu, 90
Muhammad hawezi akafuatwa, hana faida. Leteni faida yake, sio kusema ati ametumwa kwa ulimwengu mzima, atusaidie na nini? Mnasema tu ametumwa, ametumwa, ametumwa. Atusaidieje? Faida yake gani? Soma hiyo
90 mstari wa kwanza 81 inasema hivi, katika 81 kitabu cha Qur'ani Suratu Abasa inasema alikuja mtume paji na kugeuza uso kwa sababu alimjia Kipofu
80 mstari wa kwanza. Twende. Alikuja mtume paji. Kwa nini? Kumbe kipofu alienda kwa mtume, mtume akafunga nini? Akakuja huu, akakasirika.
akamkunjia uso, akakasirika.
Sasa kama hajasaidia kipofu wakati yeye ako duniani, sasa tutamfuata atusaidie nini? Kuna kipofu alienda kwa Yesu akatoka akiwa kipofu.
Hakuna.
Msomaji, 20:32 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, 20:32 kitabu ni cha Mathayo.
Yesu ana faida. Yesu ana faida, afuatwe. Muhammad hana faida, wachaneni na yeye. Mungu hajamtuma, ni yeye tu anasema nimetumwa na Mungu. Soma hiyo.
Inasema mkutano wakamkaribia wanyamaze, Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Inasemaje? Ndio. Wakisemaje? Uturehemu Bwana wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini?
Hey. Ndio. Mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe.
Hey. Maliza.
Yesu akawahurumia.
Rudia tena.
Yesu akawahurumia
Kumbe Yesu alihurumia vipofu.
Vipofu.
Muhammad akakuja, Yesu akahurumia Maliza.
Uso. Vipofu. Akawagusa macho yao, Mara wakapata kuona.
Wakafanyaje? Kwa hivyo ukimwambia kipofu aende kwa Yesu atafanyaje?
Ataona.
Akienda kwa Muhammad Yeye atakujua uso.
Anakasirikiwa.
Sasa utamfuataje? Utamfuataje? Msomaji, Yesu ana faida, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
Yesu ana faida. Na ndio naona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, nisaidie 12:19 Yohana Injili, ulimwengu wote ulimfuata Yesu. Lakini Muhammad alipokuwa hapa duniani, hakuna ulimwengu ulifuata yeye, ni Waarabu tu. Ni Waarabu peke yake. Soma hiyo.
Inasema hivi, Katika 4:19, 12:19 Inasema hivi katika 12:19 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? 12:19, Yohana.
Iko hapo mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba
ona kwamba hafai neno lolote. Tazameni, Ulimwengu, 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 Ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kumbe Yesu alifuatwa na ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima, Ulimwengu mzima.
Alifuatwa na ulimwengu mzima. Lakini Muhammad akiwa hai, kuna ulimwengu ulimfuata?
Hakuna.
Si ni Waarabu peke yao?
Peke yao.
Sasa hawa ndio wamedanganyika hawa watu wa Kongo hawa, wakaenda kwa Muhammad. Hiyo ni kosa la jinai. Tokeni huko kabla mlango wa rehema hujafungwa mkafukiwa nje. Msomaji, 14:6 Yohana.
Mwalimu, Inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli Yesu ndiye njia, kweli kweli Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa uzima unapita kwa nani?
kweli na uzima. Njia, na uzima, na uzima. Kwa Yesu Kristo.
Mtume Muhammad akitaka uzima anapita kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Hao wakitaka uzima wanapita kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Sasa mtamwacha yule ambaye ni njia, alafu mfuate yule mnapita naye?
Haiwezekani.
Inawezekanaje?
Haiwezekani.
Inawezekanaje?
Haiwezekani.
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 52:31 Qur'ani.
52:31 kitabu ni cha Qur'ani.
Tupe habari.
Inasema hivi.
Inasemaje?
52:31 Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
52.
52:31.
Niko hapo 52:31 kitabu ni cha Qur'ani nasema, ngojeeni, Na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Muhammad. Ngojeeni. Maliza.
Sifi mimi tu, peke yangu, nanyi mtakufa vile vile.
Sifi mimi tu Maliza. Kumbe Muhammad
Alikufa
na sasa hivi tunaongea ako kwa kaburi.
Ako kwa kaburi.
Muhammad alikufa na ako kwa kaburi.
Alikufa Ako kwa kaburi.
Nisaidie Yohana 1:17.
Yohana 1.
Ufunuo wa Yohana.
Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake.
Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Ndio.
Akaniambia, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Maliza.
Na aliye hai.
Twende.
Nami nilikuwa nimekufa.
Maliza.
Na tazama, na tazama, ni hai.
Hata
Ni hai hata milele na milele.
Na sasa hivi tunaongea Muhammad yako Yesu yuko Sasa wewe ndio utachagua aliye kaburini na aliye hai, utafuata nani?
kaburini, Yesu yu hai.
Mungu awabariki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tupo. Yesu. Nisiweke msosi na ni viungo vingi. Yaani msosi ukiweka viungo vingi Unaharibu.
Inaharibika.
Mwenye akili amesikia. Na mzee unaona anagusa kofia, sema balaa, huyu bwana huyu. Tuambie Mungu ampe maisha. Tuweke mkono juu, wanakubali pamoja na mimi. Mungu amzidishie maisha. Mpaka mwenyekiti mmoja anatingiza kichwa, huyu bwana huyu hatari, anakanyaga vitu. Basi tumwachie mzee asimamishe mwenye mhubiri ili aweze kupata ile dakika 10 za summarize, wala akuje afanye reaction katika lugha yetu ya Kifaransa. Karibu.
Kwanza kitu cha kwanza, hoja nilizoweka hapa na nikazijenga, mwalimu wa Kiislamu zimemlemea kuzivunja, na badala ya kuvunja ajibu kile nilichohoji. Kwa mfano, sikiliza, mimi nilihoji ya kwamba Mtume Muhammad anasema Yesu ndiye atakaye kuja kuhukumu na Muhammad atahukumiwa na Yesu. Sasa yeye alipokuja hapa, hiyo hajaguza. Unaona hajaguza. Kile ambacho ameongelea ni ya kwamba Yesu anakuja kuvunja misalaba na kuua nguruwe, lakini kuhukumu ameiacha hivyo hivyo. Kwa hivyo hajavunja Yesu hata hukumu. Kile amesema atavunja misalaba na ataua nguruwe. Huyu mwenyekiti akaambia watu wanaokula nguruwe wachukue mkono juu, na hajatoa andiko katika Biblia Wakristo wanaruhusiwa ama wameambiwa wakule nguruwe. Mimi natoa andiko kwa Qur'ani, Waislamu wale nguruwe, na wapa andiko. Naitoa andika, naitoa andiko, naitoa haya, andika Qur'ani 2:173.
273 kitabu ni cha Qur'ani.
Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani mnafaa kula nguruwe, lakini si nyingi, kidogo. Soma hiyo.
Inasema katika 273 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Yeye amekuteremshieni, yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjiwa katika kuchinjwa kwake jina lake asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza. Maliza.
Lakini aliyefikiwa na madhara,
Aliyofikiwa na dharura.
aliyefikiwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi,
Kama nguruwe. Kwa hivyo Muislamu akila nguruwe na asipitishe kiasi, hana nini?
hana dhambi.
Kwa hivyo Waislamu wanafaa kula nini?
Wakule nguruwe halali.
Lakini wasipitishe nini? Wasipitishe kiasi. Sio ni haya nimekupea.
Ndiyo mwalimu.
Alafu akaja akasema sisi tunakufa tunafuata Muhammad. Kwani Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Hivi Muhammad ndiye wa kwanza kukufa? Si Muhammad amekufa akafuata wengine, na sisi tunakufa tunaingia kwa kaburi.
Hapana mwalimu. Ndiyo kwa kaburi
Sasa hoja yetu ni gani sasa, msomaji?
mwalimu.
Si tunakufa?
Ndiyo, ndiyo.
Si Waislamu wanakufa? Nisaidie Yohana 11:26.
11:26
Nyinyi mnaofuata Muhammad tutawaacha huko kwa kaburi mkiwa na Muhammad. Sisi Yesu atatufufua. Sema hiyo.
inasema hivi, 11:26.
Hey! Ndio.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Hey! Maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yule anayemwamini Yesu ajapokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hoja. Mimi natamani mtoe andiko mwenye na mwamini Muhammad hata kama atakufa atakuwa anaishi. Toeni hiyo kunyesha mvua ya makunguru. Kuna msomaji 6:39 Yohana 6:39.
Mwalimu 6 6:39 kitabu ni cha Yohana inasema hivi katika 6:39.
Soma Yohana Injili.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyenituma.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini yeye aliyenituma.
Inasema hivi, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Ndio yule aliyemtuma Yesu, mapenzi yake ni haya.
ya kwamba katika wote
Wote ambaye Yesu alipewa,
nisimpoteze hata mmoja,
nisimpoteze hata mmoja,
bali nimfufue siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote anafuata Yesu atakayepotea, wote watafufuliwa siku ya mwisho, Watakaofuata Muhammad, nani atawafufua sasa?
Potea siku ya mwisho.
Si mnaona vile mko kwa hasara? Alafu wa mama nyinyi mnakaa hapo mnategemea. Msemaji, alafu akakuja akasema pembezoni, pembezoni.
Ndio
Nimetoa aya, Muhammad ametumwa Maka na pembezoni. Sasa nauliza katika Qur'ani, walio pembezoni mwa Maka ni akina nani? Msomaji, 901 Qur'ani.
mwalimu, 901 kitabu ni cha Qur'ani
Walio pembezoni mwa Maka ni nani? Soma hiyo.
inasema hivi, katika 901 kitabu ni cha Qur'ani.
Ehe. Soma.
Qur'ani inasema hivi, 901 inasema hivi, na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya Kiarabu yenu hapa Madina.
Inasemaje? Changamka. Ndio. Hey. Na katika mabedui Ehe. Ndio. Kumbe kitongoji ama walio vitongojini vya Maka ni wapi?
Madina hapana, ni Madina.
Si hapa Kongo, ni wapi? Ni Madina, si ndio?
Ndio, ndio,
Eh? Sasa nipe Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8 ya Farshi, ukurasa wa 797.
chapa ya 8.
Alafu nisomee kwa kichwa tu. Soma hiyo tusikie.
Inasema hivi, inasema athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammadi
Ndio. Juu. Kumbe Mtume Muhammad ameathirika na nini?
na uchawi,
Kumbe Muhammad ameroa.
amerogwa, amerogwa,
Kumbe Muhammad ameroa. Kumbe Waislamu wanafuata mtume aliye kama wewe ni mrogi, roga Yesu tuone.
aliyerogwa, aliyerogwa,
Muhammad anarohwa, Waislamu wanafuata mtume aliyefanyaje?
aliyerogwa.
Naomba dakika mtakapokuja mseme Muhammad hakurohwa hapa, na mniambie katika manabii wa Mungu ni nabii yupi aliyerohwa? Msomaji, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Mwalimu, Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10.
Twende ndugu msomaji, twende.
Ndugu msomaji, ndugu msomaji, ni kosa kupinga kuwepo kwa uchawi,
Ni kosa kupinga kuweko kwa uchawi.
kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
Ehe, maliza, maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammadi, hata mtume wetu Muhammadi amerogwa, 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 amerogwa.
Na isitoshe, rudia tena. Ati kumbe Muhammad ameroa, kumbe Muhammad ameroa. Yaani Waislamu, mimi ni muache Yesu nikuje nifuate Muhammad aliyerogwa?
Haiwezekani.
Abadani, abadani, iwezekani. Mimi nawaomba tu kwa uzuri, tokeni huko muje kwa Yesu mpate raha, maana atawafufua siku ya mwisho. Msomaji, kitu kingine Muhammad alifanya, hebu nisaidie kwanza 19:13 Mathayo.
Mwalimu, ndio 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Biblia inasema hivi 19:13 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Maliza.
Niko hapo mwalimu, inasema hivi 19:13, ndipo akaleta watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea.
Hey. Ehe. Hey. Kumbe Yesu alikuwa anapelekea watoto, anawawekea mikono, alafu anafanyaje?
Anawaombea watoto.
Kumbe Yesu alikuwa anawapea watoto. Sasa naomba unisaidie Alulu Alimarijani. Alulu Alimarijani ukurasa wa 844. Ukurasa iko pale juu.
844 inasema hivi, ukurasa wa 844.
Hey. Inasemaje? Ndio.
Niko hapo.
Hadithi yake iko hapo chini, soma.
844.
Hey, 844.
Hadithi ya Aisha radhiallahu anhu amesema alinioa Mtume Muhammadi, anasema alinioa Mtume, alinioa Mtume nikiwa binti wa miaka 6, nikiwa binti wa miaka 6,
Ehe. Ndio. Amesemaje? Soma vizuri. Ate alinioa. Hey. Ati kumbe mke wa Muhammad anaitwa Aisha, alimuoa na miaka ngapi?
miaka 6.
Unaona hao wamama ambao wamekaa hapa, enda uchukue mtoto wao wa miaka 6 uoe, uone kama hawataenda polisi hawa. Sasa mtume alichukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akaoa. Sasa mtoto wa miaka 6 ni bibi? Alafu niambie, mtume anayeoa.
Mtoto wa miaka 6 ati mimi nimfuate, inawezekana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana? 10:10 Yohana.
10:10 Yohana anasema mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu.
achinje, auwe na kuharibu, bali mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hey! Hey! Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
Na uzima, na uzima, na uzima.
Yesu alikuja watu wawe na nini? Yesu alikuja watu wawe na nini? Sasa tuulize Muhammad, wewe Muhammad, nini kilikuleta duniani? 62 61:9 Qur'ani.
61:9 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi, katika 61:9 kitabu ni cha Qur'ani, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kufanya ishinde dini zote.
Soma tusikie. Hey! Maliza. Hey! Nani? Hey! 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 Kumbe Muhammad alikuja kushinda, alikuja kushinda.
Alikuja competition, kushindana na uzima,
Yesu alikuja watu wawe na uzima. Sasa utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima,
Utafuata mwenye kushindana ama mwenye uzima?
mwenye uzima.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Israeli mwalimu,